Ni uchumba tunaotangaza wa Joseph Samuel Chilangazi, ndio ninayemwona hapa, na mimi ninaamini huyu ndiye Chilangazi na Jenifer Elkana Jackson. Kwa kama aliyeko hapa sio Jenifer Elkana Jackson, naomba aondoke tuletewe Jenifer Elkana Jackson. Kwa hiyo huyu ndio mwenyewe. Maana mimi ni mgeni. Msije mkanibadilishia kijana akalalamika. Asante sana. Sasa nataka niseme maneno machache wakiwa wamesimama vivi hivi, na baada ya hapo tutamalizia kwa kuvishana pete kama wanayo, kama hawana watafanya hicho walichokubaliana, maana sio lazima iwe pete, ila ikiwa pete ni vizuri zaidi. Sasa huu uchumba ni wa hawa watu wawili niliowasema. Uchumba ni hatua ya mwanzo kabisa ya kuelekea kufunga ndoa. Ni hatua ya mwanzo kabisa. Ninasema hivyo, wengine wanasema urafiki ni hatua ya mwanzo. Si kweli. Maana wengine walioa hawakujua kama huyu ndio rafiki. Mwingine aliambiwa tu huyu hapo, hakujui, humjui, urafiki haujaanza, roho anakuambia huyo ndio mkeo. Sasa hamna urafiki. Lakini tunachokisema hapa ni uchumba, na ndio tunaita hatua ya kwanza kabisa ya kuelekea katika kufunga ndoa. Na uchumba kiini chake ni nadhiri. Ni nadhiri. Kile tunachoshikisha nadhiri, kwa sababu sio ndoa. Sasa ili iwe ndoa kuna kitu kinaitwa nadhiri. Ni nadhiri yenye ahadi inayofanywa na watu wawili. Watu wawili mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba wataoana. Wanasema wao kwamba sisi tunawekeana nadhiri yenye ahadi, ahadi yenyewe ni kuoana. Sasa kwa sababu hiyo ahadi hizo zitakamilishwa kwa vinywa vyao wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Vinywa vyao vitakavyosema maneno ya dhati yanayoonyesha dhamira ya dhati kutoka moyoni. Kutoka moyoni. Sasa kwa sababu kuna dhamira namna hiyo, kwa tunasema uchumba kwa kuwa sio ndoa yenyewe ni tamko tu la hadharani. Tamko la hadharani. Kama wale wanaopigana ngumi wale wanatambishana kabisa kwanza kwamba huyo mimi ndio dakika mbili tu nitakuwa nimeshamtoa nje. Kwamba wawili wameanza mahusiano yanayowaandaa kuingia katika ndoa na kwamba wanaahidi kufunga ndoa. Kwa baada ya hatua hii sisi tunachongoja ni ndoa, sio vinginevyo. Ni ndoa. Tamko hili ni kuashiria kwamba wawili hao hawako huru sasa kwa mahusiano na mtu mwingine yeyote yanayoelekea katika ndoa. Yaani hawa kama atahusiana na wewe, na wewe muangalie sana. Kama ni binti ukiona Chilangazi na kukaribia karibia muangalie asije akajenga mahusiano yanayotaka kuonyesha picha ya ndoa. Ukiona anakaribia sukuma mbali. Sukuma. Kwa hiyo hawatakuwa huru tena kwenye mahusiano yanayotaka kuelekea ndoa na mtu mwingine nje yao, nje ya Jenifer na Joseph. Hayo ndio maamuzi yao. Yaani kusimama hapo mbele wanaongea mambo mengi hawa. Leo wamenifanya mimi kuwa spika yao. Haya maneno wanasema wao, sio kama nasema mimi. Ni hawa wanatamka. Haya. Tangazo hili linapofanyika kwa wazi mbele ya kanisa linawaletea wawili hao heshima mbele ya jamii, heshima mbele ya wazazi wao kama watakuwepo hapo. Wazazi wa Joseph wako wapi? Nyosha tu mkono. Asante sana. Hivi ndio wanakupa heshima. Maana sio lazima kupe hela. Hapa hivi. Hivi wamesimama wanasema mzee umefanya mambo. Sisi tuko hapa. Wanakuletea heshima. Wala kanisa halitakusema vibaya kwamba mzee amelea watoto vibaya. Heshima hiyo pokea kwa jina la Yesu. Mbele ya wazazi wao na wazazi wa Jenifer wako wapi? Hata kama mmoja. Safi.
Na kuleta heshima mbele ya kanisa na kwa mchungaji wa kanisa. Lakini zaidi wanaleta heshima mbele za Mungu kwa tangazo hili tu. Ni heshima ziko hapa. Wanatoa heshima zao. Ni hatua rasmi kuanza maandalizi ya ndoa inayotarajiwa. Yaani hapa ndio wanazindua, huu ndio uzinduzi wa maandalizi ya harusi. Siku ya uzinduzi ndio leo. Kwa tangazo hili wanajiweka wakfu na kujitenga kwamba kila mmoja wao sasa anajitayarisha kuja kuwa mwanandoa. Kwa tangazo hili sasa hivi wanajiweka wakfu. Hivi saizi huu ndio wakfu hapa. Unajua kusimama mbele za watu Chilangazi usifikiri ni mchezo.
Kabisa.
Na mbona wengine walishindwa? Waliruka nje madirishani, matundu yenyewe madogo madogo, lakini wapi nje. Hai. Lakini hao wamejitahidi. Wamejiweka wakfu. Na kwa kusimama hapa mbele na kwa tangazo hili wanataka kusema mambo yafuatayo. Wanataka kuliomba kanisa liwaombee wawili hawa kipindi chote wanapojiandaa kuingia katika maisha ya ndoa. Hivi hapa wanaomba maombi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwaseme sana. Wanaweza wakawa na madhaifu hapa na pale, lakini wanaomba maombi yako.
Amina.
Maombi yako. Na mimi ninaomba kwa kweli tuwaombee. Ni wanatoa wito kwa uongozi wa kanisa kwa kusimama hapa tu. Wanatoa wito kwa uongozi wa kanisa kupata fursa ya kuwashauri wahusika hawa kwa karibu na kwa undani zaidi juu ya maisha ya ndoa katika mpango wa Mungu. Hivi hapa wanawaomba wazee wa kanisa, wanaomba hivi, ndio mimi nasema maombi yao. Kwa basi ikiwezekana niite, nipe ushauri, lakini sio ushauri wa kusema amwache Jenifa, wala ushauri wa Jenifa kwamba mwache yule kijana masikini. Usimshauri hivi. Maana Bwana atawainua sasa hivi. Kwa wape ushauri wa maisha yanayoelekea ndoa, kwamba ili muishi vizuri mfanye hivi, mfanye hivi. Wanaomba sasa hivi washauriwe. Kwa Bwana Chilangazi, mimi naomba watakapokushauri pokea ushauri. Hii haijawa ndoa bado, hujafika sana. Atakaye kushauri, hebu pokea ushauri wake. Maadamu kaoa. Tena mimi natamani ushauri uwe wa wale waliooa na kuolewa, sio wale wa kama wengine wale. Mimi subiri kidogo. Jenifa kadhalika, fanyaga hivi. Ukiona mtu anakuambia yule mwache, mimi Roho wa Bwana alinionyesha mimi kwamba wewe ndio mke wangu kabisa, tena niliota ndoto mara 4 inajirudia usiku mmoja. Usibebe haraka mwanangu. Tulia tu. Nenda kwa mzee wa kanisa au kwa mchungaji, mwambie atakushauri vizuri. Haleluya. Lakini kwa kusimama hapa wanaomba ushauri. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninawatangaza hivi ili kesho mtakapowashauri na wenyewe wasiruke. Bwana nifanye kunishauri. Mimi Roho Mungu anionyeshe mimi kunishauri anishauri yeye. Pokeeni ushauri. Haya, shusha. Jenifa, Bwana amekupa kibali. Kapata kibali kwa Mungu. Mimi naendelea sasa. Makubaliano hayo yawe na kibali cha mchungaji kiongozi wa kanisa. Hicho sisemi maana amenituma nitangaze. Siwaulizi. Makubaliano hayo yawe yamepitia hatua mbalimbali, iwe kupima afya, ingawa sio lazima sana, lakini kama umepima unaweza ukanyosha mkono. Kirangazi nyosha kama umepima, lakini kapima. Jenifa kapima. Smart, acha maneno. Safi. Nyosha mkono kama umelipa. Hapo sawa. Wewe Jenifa alikuja nyumbani kwenu huyu? Haya, jamaa wako vizuri. Wanatimiza vigezo na masharti. Wapentekoste ndio ndoa zetu, maana Mungu anazibariki. Unaona vigezo vinavyotimizwa.
Kabisa kabisa.
Haya sasa. Kwa mwanaume sasa, ninaanza na mwanaume. Sasa naomba geukeni kwangu sasa kwanza. Geukeni kwangu sasa, wewe mpiga picha kama utataka basi useme na Mungu anisaidie kumaanisha, maana peke yako mechi ni kali. Je, Joseph Samuel Chilangazi, unaahidi kwamba huyu Jenifa Elkana Jackson ndiye mwanamke ambaye utaoana naye na unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu Na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu binti.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Unaahidi? Shikilia ahadi yako. Tunza utakatifu kwa Mungu. Ukiona siku mnataka kukutana mahali mmechelewa chelewa kagiza, umwambie binti yangu niliomba kutunza utakatifu kwa Mungu. Sasa hapa mazingira haya hapana. Mazingira haya Roho Mtakatifu alikuja kuondoa giza. Sasa tusikae kwenye giza. Wacha tusifanye. Basi utakatifu utatunzwa. Haleluya. Nije sasa kwa Jenifer. Nitakuuliza swali, nikikuuliza kama ni ndio, ukiona swali hilo liko unataka kujibu ni ndio, utasema ndio na Mungu anisaidie. Tena useme kwa sauti, maana hawa wanarekodi ili isikike na kule. Kama sio utasema hapana, wamenilazimisha naruka sasa inatoka. Je, Jenifer Elkana Jackson, unaahidi kwamba huyu Joseph Samuel Chilangazi ndio mwanaume pekee ambaye utaoana naye? Unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu kabisa ukisubiri kufunga ndoa takatifu na Joseph Samuel Chilangazi?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Shikilia. Mama, usione huyu ni mtu mkubwa, piga hata mieleka. Hakuna kutoka usiku. Usiku wa manane saa ingine unampigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Haya, mwambie ulale usingizi. Sasa nataka kuuliza, kama Joseph una amana yoyote utaniambia nina amana. Kama una amana ama una kitu chochote ambacho unatamani kuthibitisha ahadi hii ambayo umeiweka hapa kwamba hizi ahadi ni za kweli, na kwa sababu hiyo naweka alama fulani, nafunga kamba huyu mimi. Kama ni kamba, hata kama ikiwa kamba tutafunga tu, wala sio dhambi. Chochote kitakachokuwepo. Una ahadi, una amana gani? Niambie kama kwanza una amana. Ipo amana? Sema kwa sauti watu wasikie.
Ipo amana, ipo.
Amana ipo. Haya. Naomba ishike hiyo amana niione. Hiyo amana niione. Hebu ngoja kwanza ishike kwanza mimi. Ndio hiyo. Hii ni amana imewekwa kwenye kibox chao, nimekiweka hapa. Hii kibox sijui nani katengeneza kizuri, kitu kilichomo ndani kinang'aa kama dini fulani. Sijui ni dhahabu, mimi sielewi. Atajua yeye, wataambiana wenyewe wawili kama ni dhahabu ama kama ni kitu kimepakwa rangi ya dhahabu, wataambizana hiyo imepakwa rangi, mke wangu usije ukauza ukafikiri ni dhahabu. Watu wanakupiga picha uelewe. Toa tu. Watu wanakumulika na picha. Vijana tujitahidi tuwe tunapigwa na picha hapa kanisani kama hivi tumesimamisha mpaka watu kwenda nyumbani. Ehe. Si umeiona ile pete nzuri? Hebu inyoshe juu ili watu waione, maana wengine wamekaa mbali kule. Hiyo ni pete tu. Ni pete, haina chochote. Haina pepo, maana wengine wanasema zina mapepo, hamnaga za mapepo. Hamna cha jini. Kwa hiyo Jenifer usiogope. Sasa huyu ana pete. Na sasa tukio linalofuata utamvisha pete Jenifer Elkana Jackson. Ninaomba utaratibu wa kuvishwa pete ufanyike. Utanyosha Jenifer mkono wako wa kushoto, alafu kidole chako cha pili kutoka kidole kidogo sana chembamba, kidole cha pili chake sasa. Kama ukiangalia kwangu mimi unaona kidole changu cha kushoto, hebu angalia wewe Jenifer. Unaona hicho ndio utakitenga vizuri. Utakaa pale. Na Chilangazi utavisha pete hiyo kwenye hicho kidole taratibu sana. Wakati wa muziki watatuletea muziki mzuri, wenye sherehe watapiga vigelegele. Jenifer anapiga magoti kabisa, anasema baba vika tu, naomba mvike hiyo pete. Sasa kabla subiri, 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 kabla hujavika tafadhali toa kakaratasi yako. Maana kakaratasi usipokatoa wewe, kesho huyo akienda kuoga kakatoka utamdai. Leta kakaratasi kangu, mbona pete hiyo ni nyingine? Ah, toa mwenyewe.
Maana wachumba wanadaiana vitu vingine. Hapa nawaepusha na jaribu la kudaiana kwa karatasi. Naomba mvishe pete vizuri taratibu. Andika kwanza yeye shikamo, anapata shida kuipokea. Sasa pokea, si umechelewa. Baadaye ananisa njoo tufungue. Sasa utapigaga hivyo. Nyosha huo mkono uliovalishwa pete. Sasa naomba rafiki, shika huo kichwa kidole chenye pete. Shika, usiogope, leo nakuruhusu kushika. Sema maneno haya, naomba maiki sogee kinywani pake. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuahidi,
ninakuahidi,
ninakuahidi wewe Jenifer Elkana Jackson
ninakuahidi wewe Jenifer Elkana Jackson kwamba
kwamba nitaoana na wewe.
nitaoana na wewe.
Namwomba Mungu anisaidie niitunze ahadi yangu.
Namwomba Mungu anisaidie niitunze ahadi yangu.
Asante. Nyosha tena mkono. Sasa hapo usiushike. Mpeni mic, msogezeni mic huyu Jenifer sasa. Jenifer sema hivi, kwa pete hii. Asante sana wapiga muziki. Naona Chirangaza namhurumia huyu binti. Kidogo. Hivi yani hapa ninaona vituko kabisa hapa. Hapa kuna vituko Chirangazi mwanangu. Huyu binti ni mkorofi. Huku siwezi kufungua, naogopa. Wallet hamna kitu. Wallet iko wapi? Hamna wallet. Hii ameshakupa. Hii hapa. Mwanangu shika wallet yako. Sasa tuiombe hii wallet iwe na hela eti. Shika tu. Zitakaa, hela atazileta. Sasa bwana, naomba nimlete Jenifer amkabidhi Bwana Chilangazi amana zake alizoziweka. Amkabidhi kama kwa muziki atajua mwenyewe, kama atalala chini ndio anamkabidhia au anapiga magoti. Chilangazi, naomba pokea zawadi kutoka kwa Jenifer. Naomba kumkabidhi zawadi. Hebu tuone. Lete mwanangu. Kajenifer kana akili yake katoto. Unaona kaka katoto kalivyo? Kwamba bwana muda. Rafiki yangu, kuanzia saa hizi yale mambo ya kukuuliza sijui saa ngapi yale, eti sikuwa na saa hii hapa. Hii hapa. Kwa akikupigia simu ukichelewa huo muda mliopatana, cha kwanza mwambie mpenzi mke wangu samahani sana. Ingawa sasa hivi bado hamjafunga ndoa kabisa. Ila